Tumeipata video ambayo Chid Benz alikuwa anafanyiwa interview kuhusiana na tukio baya na la aibu zaidi ambalo Dudu Baya alishawahi kulifanya kipindi hicho miaka kadhaa ya nyuma hivi, ambapo kulikuwa kuna zile show za Fiesta na vitu kama hivyo, na Dudu Baya tunafahamu ni mmoja tu ambao alishawahi kufanya show za Fiesta. Kuna video nitakuwekea hapo mbele, utamsikiliza Chid Benz maneno ambayo alishawahi kuyaongea na siri nzito ambayo pia aliizungumza kuhusiana na Dudu Baya, kuhusiana na kukojoa kwenye gari, kulewa, kushindwa kwenda kulala kwao kwa sababu mazingira ya kwao ni mabovu na vitu kama hivyo. Mengi zaidi ambayo ameweza kuyazungumza. Of course ni aibu kubwa, lakini nimenote sana hilo hapo hivyo kusema kuhusiana na Dudu Baya kuweza kukojoa kwenye gari. Nitakuwekea video yake hapo uweze kumsikiliza Chid Benz, alafu utakuja kuniachia comment yako kutokana na hiki, utuambie kwamba hili battle kumbe kwa upande wako unadhani kwamba nani atakuwa mshindi zaidi, kwa sababu inaonekana walianza way back kitambo sana huko tangu kwenye enzi za Fiesta na vitu kama hivyo, walikuwa wanagombana Chid Benz pamoja na Dudu Baya. So kabla sijakuwekea hii video clip hapa uweze kuitazama ya Chid Benz alivyokuwa na anamchana Dudu Baya kuhusiana na ukweli wa hili sakata la yeye kuweza kukojoa kwenye gari. Naomba nikukumbushe muda wangu, tumia sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video, kwa sababu hapa ndo mahali sahihi ambapo nitakuwa nakuletea stories zote ambazo ulikuwa hujazipata, na like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuniachia maoni yako. Nataka nikuachie hii video hapa uweze kumsikiliza Chid Benz alichosemaga. Ni miaka kadhaa iliyopita, lakini maybe unaweza kuwa hujawahi kukutana na hii video, so nikaamua nikusogezee hapa, pengine inaweza ikawa ni useful kwa upande wako na ukapata kufahamu kwamba hili battle kumbe halijaanza leo wala jana. Msikilize Chid Benz hapa, utakuja kuniachia comment yako, ila kabla sijakuwekea video, naomba nikukumbushe tu, tumia sekunde moja kubonyeza neno subscribe, then msikilize Chid Benz, alafu utakuja kuniachia comment yako kutokana na hiki ambacho ameweza kusanuka hapa kumhusu Dudu Baya na sakata zima la aibu na kuweza kukojoa kwenye gari la Fiesta. Enjoy.
Dudu atuongelei ngumi, atuongelei ugomvi, atuongelei power, asichanganye because kichwa yake ni mbovu, akahisi kila kitu ni ugomvi. Ndio bana nishampigaga Mbeya. So mimi sijui lini wewe kuongea naye anajua nishampiga Mbeya, ilitokea ama kutokuelewana, nikampiga Mbeya. Alikuwa anakojoa kwenye gari la Fiesta, tena show hizo hizo. Hao watu wanaosema wamembania walitupa kipindi kile nyota ndogo huku Chameleone huku nani, mtu kidudu akawa amelewa kupita kiasi, akawa anakojoa kwenye dirisha. Askari akasema bwana, kutokana na huyu jamaa anavyokojoa, anafungua mlango, mashabiki wanakuja wanajaa, wanasumbua huku watu. Na jamaa ikabidi akojoe tena. Bahati mbaya Nature ilikuwa amekaa, nakumbuka the story na mimi sipindi chake kitu, nakwambia nakupa kitu real shit. Alikojoa mpaka akamkojolea bahati mbaya Nature mgongoni, nguo yao kipindi kile kia Nature wanatengeneza nguo zao Nature ile yuko wa moto ile ashikiki, umeelewa sijui nguo zao za wanaume akakojolea Nature akacomplain. Umeelewa sijui.